Hebu tupe lugha ya matumaini, mpe hope huyu mtazamaji ambaye pengine mtu wake ana hali kama hii na hii chance ya kuweza kurudi. Tayari mtu ana stroke pengine imemwangusha kabisa, au upande mmoja au mdomo vipi, kulingana na matibabu ya leo, madawa ambayo katika ulimwengu tunaoishi, hebu tupeni matumaini ya kuwa mtu ikifika hali ile vipi anaweza akarudi, hata labda akatembea kama kawaida. Tupeni matumaini kidogo madaktari.
Kwa upande wa mtu tayari ameshakuwa na stroke, tuseme kwa mpaka sasa kwenye upande wa matibabu, tukiangalia kinachoathirika ni nini? Kinachoathirika ni mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu, na mishipa ya fahamu inaanzia kuanzia kwenye ubongo mpaka uti wa mgongo pamoja na mishipa mingine ambayo inaweza kufika katika mwili. Sasa kwa tuseme kwa bahati mbaya au nzuri, mishipa ya fahamu huwa inapona, lakini uponaji wake unakuwa ni wa taratibu sana. Uponaji wake unakuwa ni wa taratibu sana. Tunategemea mtu kurudisha baadhi ya tunaweza tukasema baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa anaweza kufanya, lakini sio katika 100% kabisa. Ikiwa atafata masharti yote, matibabu pamoja na matibabu ya mazoezi ya viungo, huenda ikarudi baadhi ya vitu alivyokuwa anaweza kufanya, lakini sio 100% alivyokuwa mwanzo. Lakini ni muhimu sana kufanya matibabu kutokana na kwamba kwanza isije ikaendelea hali ikatokea tena, na pia kufanyiwa mazoezi huenda ikarudisha baadhi ya function katika mwili, japo sio 100% kwa sasa, lakini baadhi ya asilimia anaweza akarudi.
Kikubwa kama daktari alivyosema kwamba sasa hivi kwanza dunia utandawazi unaenda haraka. Kwa sasa hivi matumaini yapo, matumaini yapo, hata kama ni asilimia ni ndogo, lakini yapo. Kikubwa cha kukazia ni kwamba mtu matibabu, yani usikate tamaa ukakaa nyumbani usifanye matibabu kabisa, kwa sababu ile athari huenda ikaendelea ukawa unatengeneza ugonjwa na ugonjwa na ugonjwa. Kwa kitu cha kwanza kikubwa kinachowezekana ni kuzuia ugonjwa kuendelea. Iko tuna uhakika nacho kwamba tunaweza tukatibu vile visababishi ugonjwa usiendelee. Lakini bado tunapambania katika kurejesha sasa nyuma hali mtu imrudie kama kawaida. Kwa hiyo sasa usikate tamaa kwamba unasema kwa sababu matibabu hakuna, kwa hiyo wewe utafuti kabisa matibabu au unaenda kutafuta matibabu mbadala. Hapana. Hiyo huenda ikasababisha ukapata athari zaidi kwa ukatengeneza ugonjwa mara mbili. Kwa hiyo njoo kituo cha afya chochote cha karibu yako, fanya kliniki, upate matibabu, viangalie vile visababishi, tuzuie kwanza ile ugonjwa kuendelea, alafu kwa taratibu ukiwa unafanya mazoezi ya viungo, na pia zile counseling za familia na za jamii kwa ujumla, unarudi ufanisi wa kazi unarudi, sio 100% lakini unarudi kwenye jamii.